Mimi kwa majina naitwa Julius Mtiga, ni raia wa Tanzania, na kwa sifa hiyo ya uraia tayari maana yake nina hisa katika nchi. Kwa hiyo nina haki ya kuweza kuzungumza hisia zangu, maoni yangu na mtazamo wangu juu ya mambo mbalimbali yanayolihusu taifa letu. Ndugu zangu wa Tanzania, leo nitakwenda kuzungumzia swala ambalo lina trend kwenye mitandao. Katika kupitia taarifa mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii tangu katikati mwa juma ambalo limeisha, kumezuka taarifa mbaya zinazoenezwa na watu waovu na wenye kuashiria chuki kwa taifa. Sasa Watanzania katika kupokea taarifa hizo ambazo zimezua taharuki kubwa, kuna hisia za aina mbili katikati ya taharuki hii. Hisia hizo, watu wengi wamesikitishwa sana na uvumi huo unaoenezwa na Watanzania wenzetu, na kwa sababu zipi mimi na wewe sijui. Lakini watu wachache sana wameonekana kufurahishwa na uzushi huo. Bila shaka uzushi huu umelenga kutafuta majibu, yaani wajibiwe kutokana na maswali yao. Kwa mfano, kuna swali maarufu sana sasa hivi kwamba Mheshimiwa Rais yuko wapi? Ni watu ambao kwa kumbukumbu, kuweka kumbukumbu sahihi, wamekuwa hawamtambui Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa kutokana na muujiza gani sijui, wamemtambua Mheshimiwa Rais na kuanza sasa kuuliza hata yuko wapi. Sasa hii ndio kitu imenifanya nitokee kwenye media niweze kuelewesha, kuzungumza na Watanzania. Ikumbukwe ndugu wa Tanzania, huyu ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni rais wa nchi, sio rais wa magenge, sio rais sio Manju. Hawezi kuwa anazuliwa uzushi na udaku na kujitokeza kujibu udaku ili kuwaridhisha wazushi. Hiyo haipo. Kwa mfano, tuchukue mifano ya hivi karibuni kwamba wazushi wamzushia kifo Dr. Mpango, waziri wa fedha, lakini ndani ya siku chache akaonekana akiwasilisha mpango wa bajeti bungeni akiwa mwenye afya kabisa. Akazushiwa kuugua sana mahututi balozi kiongozi Dr. Bashiru, balozi Dr. Bashiru kwamba ni mgonjwa sana, lakini siku tatu zilizopita akaonekana yuko Zanzibar kwenye ziara akiongea na Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Zote hizi ni taharuki kwa watu. Kumbe jamani, kuna umuhimu sasa mkubwa wa kutazama uhuru wa matumizi ya mitandao ya umma, mitandao ya jamii. Mitandao jamani, tukumbushane, imekuwepo ili kuruhusu watu kupata na kupashana habari za ukweli, kuelimishana, kuburudishana, kufanya biashara halali. Kinyume chake, mitandao imegeuka na kuwa watu kupeana taarifa za ovyo na uongo, ikiwemo kuzushiana na kuombeana vifo. Imekuwa ni mchezo wa namna hiyo Tanzania. Sasa mimi nashindwa kuelewa ni utamaduni tumeutoa wapi huu? Kupotoshana badala ya kuelimishana. Sasa hivi mitandao ya kijamii haielimishi tena, inapotosha. Chanzo cha utapeli badala ya biashara halali. Tuliamini kupitia mitandao ya kijamii ingetumika, watu wangefanya biashara, kupeleka matangazo ya biashara yao na nini, lakini badala yake sio hivyo. Sasa hivi ni chanzo cha utapeli, biashara za kitapeli tu, ujanja ujanja wa ovyo. Yaani tunachezeshwa ngoma ya kutaka kusikia nini ambacho wametamani wao, wamekitengeneza wao. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kutazama matumizi bora, ama itolewe elimu mahususi ya matumizi bora ya mitandao ya kijamii. Maana yake kila kitu kikipindukia, kikizidi, ni hatari, ni janga. Hata kama ni chakula ukila utavimbewa, itakuwa ni shida. Kuna watu wanatoka kwenye vyama vya upinzani hivi wamediriki kuja na uzushi huu ambao umejenga taharuki kwa takriban wiki mbili sasa. Wanatoka kwenye vyama vinavyolipwa ruzuku na serikali ya huyu huyu mtu ambaye wanamwombea mabaya. Kina Munyika hawa, kina Lissu, wanazagaazagaa, hawana uzalendo. Hawa ni watu ambao hawana uzalendo. Mimi nilikuwa nazungumza na watu huko nje. Nilikuwa nazungumza na jamaa zangu wako Nigeria, wengine wako huko Benin.
Kumezushwa mambo ya hovyo. Kiongozi wetu amezushiwa mambo ya hovyo. Sasa jamani, kama tutakuwa na taifa la watu wa namna hii, tunaenda wapi? Kwa hiyo ifike mahala vyombo vya ulinzi na usalama visimamie kikamilifu hii sheria. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, nimetaka kuzungumza na nyinyi hili, tuwapinge vikali hawa watu ambao wanasimama na kuzusha, kuleta mambo ya uzushi. Lakini nirudie tu kusema kwamba rais si mtu wa kuzushiwa, wa kuletewa, kuzungumzwa hovyo hovyo na watu wajinga sana na kujitokeza kuwajibu. Hiyo haiwezekani. Rais ni taasisi, anashughulika na kero za wananchi, hayuko kwa ajili ya kuridhisha mtu mmoja, hayuko kwa ajili ya kuridhisha Mnyika, hayuko kwa ajili ya kuridhisha Lissu. Mimi niseme kwamba wajibu wa mwanasiasa, haijalishi unatoka chama tawala ama chama kingine, wajibu wa mwanasiasa yoyote ni kuhakikisha ni mshirika mzuri wa masuala ya maendeleo, ni mdau mzuri wa madau wa maendeleo ya wananchi, sio mdau wa kutengeneza taharuki. Usiwe mdau wa kutengeneza chuki baina ya wananchi ndani. Maana yake sisi wote ni Watanzania, uwe Chadema, uwe CUF, uwe ACT, uwe CCM, sisi wote ni Watanzania na tunaishi majirani. Unaweza wewe pale unapoishi unaishi na mtu wa CUF, unaishi na mtu wa CCM, unaishi na mtu wa Chadema, lakini nyinyi wote ni majirani na wewe ukuchagua. Nafikiri unapokwenda pengine kuishi pahala fulani, huchagui kwamba mimi ninakwenda kuishi na majirani wa Chadema ama majirani wa CCM. Tumetengenezwa automatic kwamba sisi wote katika taifa moja ni watu wa moja. Kwa hiyo wanasiasa ninawaasa wasiwe vyanzo vya kutugawa kwa itikadi za vyama, na moja ya vitu vinaweza vikagawa watu ni pamoja na kutengeneza taharuki, kuleta maneno ya uzushi. Mimi nilitarajia sasa hivi kungekuwa pengine na pressure kutoka kwa wanasiasa wengine wa vyama pengine vya upinzani kuja pengine na pressure ya vitu vya maendeleo ambavyo pengine havijaonwa na serikali iliyoko madarakani. Na vitu huwa viishi, vitu vizuri haviishi.